Enzi zenu bwana mjomba, mlikuwa mna tijimbo jimbo fulani hivi mnaimba vijimbo vinononono venye meseji.
Ndiyo mjomba. Sana. Aswa.
Nakumbuka kuna kajimbo kalikuwa kanaimbwa, mwana mdodo anapokuwa muache hatambae, akishatambaa mwache hanyanyuke, umtume dukani, utapata mafanikio yako ya kesho na baadaye.
Ndiyo. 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 Zilikuwa na meseji.
Sana kwa kweli,
So nyimbo zenu za kibongo flava sasa, nyimbo za zamani zina meseji na haziishagi hamu.
kabisa kabisa.
Ndiyo mjomba, nakusikiliza.
Sasa mjomba, katika kukueleza hivi tulikuwa tina maana moja.
Sawa.
Maana yangu kubwa mjomba, mimi timekuwa bwana,
Sana.
nahitaji tipate mchumba.
Ah, sawa sawa.
Mimi nisizunguke mbuyu kwa maana titaenda mbali. Mimi kwa kifupi tinataka kuchumbia. Timempata mwanamke lakini nikasema siwezi kukuepuka ghafla kama chafya tikujuhishe iwe mtumba wangu, halafu utatiheleza hapo kuna kitu gani hapa.
Ndiyo maana. Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kuoa.
Kwa sababu unajua hata tinapolala mjomba, mara nyingi najikuta nakulalia, mara mguu wa shingo, mara niko tumboni kwako, umenielewa? Mara niko chini ya uvungu, mara naota nafunga pingu za maisha. Hata nimegundua zile ni ishara ambazo Mungu ananionyesha natakiwa nioe. Unajua kuna siku ulinitia teke wewe. Umenitia teke mpaka chooni ndani.
Sasa ile kukutwanga mateke sina nini, mimi mlalavi. Tangu utotoni nazaliwa mama akasema we mlalavi.
Ndio.
Umeelewa? Mjomba, nimekuelewa.
Sawa sawa.
Mjomba, swala lako la kuoa halina shida. Kwanza umeshakuwa. Kuoa halikadhalika ni sunna. Umeelewa mjomba?
Ndio.
Na kama ulivyosema lazima mimi nikushauri katika kuoa na mchumba lazima nimuoe. Ila katika mila zetu na desturi usikurupuke kwenye kuoa. Sio unakurupuka kurupuka tu unataka kuoa si na nini hivi na hivi, mchumba hujamuona. Lazima kwamba umuone mchumba, umjue tabia zake, ujue na mambo yake, mambo kama ni problem na nini na ukoo wake jinsi ulivyo uko vipi, isio labda wachawi hapo baadaye wakawa wanga ikashinda mjomba ukaja ukafa bado mdogo, sawa.
Ndio.
Lakini kuoa kuna masharti mjomba wangu, sawa.
Ndio.
Kwanza umeshampata mchumba mwenyewe?
Mimi tibinti timemuona vizuri. Na siku zote Waswahili wanasema bwana, mimi mwanaume sio kama mpapai dume bwana. Kusema siwezi kuzaa mpaka tifungwe bumri. Hapana.
Ni kweli.
Mimi mtoto timemuona, nachotaka umsaminishe tu basi.
Ah, sawa. Sasa hiyo mjomba, hiyo haina shida. Ila mimi mjomba, samahani, nina swali la kiuzushi tu. Sawa?
Sawa.
Naomba nisamehe kama nitakuwa nimekosea au nimeteleza. Mjomba, mimi nimekuja hapa kwa niaba yako. Sawa mjomba?
Kabisa.
Umenitoa kule kijijini nije ni kidogo niongeze ongeze afya maisha yaendelee. Mjomba, wewe unataka kuoa. Je, ukishaoa na maisha ya kuoa, mimi maisha ya ndoa nayajua. Haya, niambie mimi mjomba, nitaishi vipi? Maana chato ya kula milososa kumzingo ye, minyama, si nini, la duniani kidogo viwe vili vitatu mjomba, nenepa nenepa nawe. Hivi kweli nitavipata hivyo?
Mjomba, kulingana na mazingira haya umeuliza swali zuri kabisa.
Ndio maana nataka nijue hatima yangu, ukishaoa mimi naenda kuishi.
Mimi tutakapooa tutapewa michango mingi sana. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa kuhusu we kukaa hapa, hapa andika umenoa kwanza. Kwa sababu eneo hili ambalo tunaishi hapa, ninapomleta mkwe wako we, lazima apate kujinafasi. Ndoa mpya, ndoa ikiwa mpya lazima mtu ujidaidai. Umshikeshike kidogo mkaochere naye. Sasa mambo yale kimaadili wewe ukiyaona na ulivyozeeka unaweza ukafa kwa pressure. Kwa sasa nilikuwa nafikiria kama itawezekana wewe miti kisha hoa, si kuna michango titapewa? Kuna watu watatunza magari, vikelia hivi.
Maisha haya.
Mimi nitakupa kikelia kama tikitunzwa kikelia. Tikitunzwa bodaboda mzee nakutafutia bodaboda.
Maisha haya.
Kama sasa ikiwa peti patafu, peti pa, nani, peti kwetu patafu tia mchuzi, inabidi ni kutransfer tikurudishe kijijini ukashindana na visiki sasa.
Upambane navyo kule, upambane na mbigili kama maisha yako yalivyokuwa yanataka na serikali inavyosema. Kuhusu pembejeo, majembe mimi nitakuletea. Mbegu mimi nitakuletea. Zichunge tu usije ukaona zila sana.
Ah. Kwa nirudi kijijini.
Sawa.
Pale tapatapozekana. Haya, haina shida.
Basi mjomba, mimi nashukuru kwa kulizia bwana.
Yote fursa. Yote fursa. Kwani kuliko kitu gani? Yote fursa.
Sawa. Mjomba, kama tulivyokueleza.
Ndiyo mjomba wangu.
Chombo chenyewe hiki hapa hiki. Mimi sikutaka kulaza damu, damu inachemka. Nikaona tulivyokueleza tu nilifanyie kazi jambo langu.
Safi.
Bwana huyu ndo mkweo ambao tumemlenga nikuletee.
Ndiyo.
Bwana mkweo huyu ana CV kubwa sana duniani.
Ndiyo.
Huyu bwana mkweo huyu mimi nimempenda kwa sababu anavyopendwa na watu, ana nyota ya kupendwa na watu, anasifiwa.
Kivipi?
Huyu bwana nimemtoa katika vilabu vya pombe.
Ndio nilikompatia huko.
Huyu bwana ndo anacheza ukisikia ndembe ndembe, inye kanga moja, laki so pesa, ndo huyu basi mwenye hafu moja hafu mwenga alete maji timu mwagia, wanamwagia pale katika nanili huku mgongo wake.
Ndio huyu. Huyu. Kanga
Anakataa pa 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 pa. Huyu hapo.
ndio huyu. Anaonekana usoni.
Na sio hivyo tu, ukisikia mwanamke aloimbwa na nanili na Rayvanny, mwanamke wa Buza anapita madirishani, huyu hapa.
Anaonekana.
Hatari sana huyu. Ukisikia membo na Diamond, mtoto anatafuna ndizi anatafuna ndizi kama ngedere. Huyu sio ndizi kama ngedere tu. Huyu mjomba ukikaa vibaya na kutafuna huyu.
Ndio naita kangamoko.
Kanga moja.
Anaonekana. Haya, mkwe sawa. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Sawa mjomba, mwanamke yuko vizuri. Bibi unaitwa nani?
Ruby.
Ah.
Sauti yake inatokeaga huku.
Lobi. Haya basi mjomba, karibu sana mkwe wangu. Nimependa kuja kupaona kwetu hapa, ndio kwetu, japo ndo unapoona kabata kadogodogo yote maisha. Karibu sana.
Pananitosha hapa.
Hicho ndo chumba chenu. Wewe kama utakuwa mumeo baadaye, hapa ndo napokaa mimi mjomba wako. Sawa mjomba?
Sawa.
Usije kakosea kwa mjomba tena ukanitia majaribu. Chumba chenu kile kule. Karibu sana mjomba. Karibu mkwe. Kwa maana nyingine nataka nikuulize mkwe, samahani. Hivi unaitwa nani vile?
Naitwa Ruby.
Robi. Unaonekana kweli Robi.
Sauti yake inatokea kifuani huku.
Unaonekana. Basi sawa, karibu.
Aya, muda wa show.
Nakuelewa.
Muda wa show.
Jomba.
Sasa mjomba
Ana show? Ana show?
anaenda kwenye show Ameitwa, amechangiwa 2000, anatakiwa aende akaperform huyu.
Show bize. Wali show show hiyo.
Show. Mida yetu, mida ya show.
Ndio ana show.
Tafuta hela.
Anapiga misamba huyu. Wewe mjaribie, mjaribie.
Anaonekana. We. Kweli.
Mjomba.
Kweli misamba. Haya mkwe.
Haya.
Haya. Yaani mtoto anapiga msamba. Mtoto anacheza kangamoko. Kweli huyu mwanamke kweli wa kumweka ndani? Ngoja arudi tu nimpe ukweli. Simfichi. Tampa live tu. Sio mwanamke wa kuishi naye huyu. Atakonda huyu kama ukuni wa kucha jikoni.
Nani? Yaani mtoto anazali ule mtoto ana bahati ule mjomba. Hapa ile kifaa kimepata.
Kweli.
Unajua wakati tumechomoza hapo kwenye kona, sikakutana na mashoga zake bwana. Wanaenda kusasambua kwenye sherehe hapo, wanalipwa ubwabwa. Awe kaunga. Kaunga mtoto yuko vizuri yule. Alaki damu, niambie.
Sasa mjomba, sawa. Mjomba sawa, nimekuelewa. Yule mchumba uliomleta hapa nimemuona. Yuko vizuri.
Umemwelewa eh?
Nimemuelewa.
Aha.
Ila tatizo sasa mjomba.
Mwanamke wa kuoa sio huyu. Huyu sio mwanamke. Mwanamke anapiga msamba. Eh? Mwanamke anapiga msamba. Mwanamke anasasambua kangamoko. Je, bahati mbaya nao umekwenda pale kilabuni unamwona anasasambua pale, alafu masela anaenda kuweka shilingi 1000 kwenye 50 kwenye makalio. Wewe huwezi kuwa na wivu? Mjomba, mwanamke huyu si mwanamke, hakufai mjomba, ni polobolema. Utakuja kukonda mjomba kama ukunywa kuchechea jikoni. Utakonda mjomba kama vile una ngoma. Utakuwa na msongo wa mawazo mjomba. Mimi ndo mama yako, mimi ndo mjomba wako. Sababu mjomba wako ndio mama. Lazima nikwambie ukweli na kupasua uwazi. Huyo sio mwanamke. Sio kama nakukatalia usiwe mjomba wangu. Ila huyo sio demu. Mwenyewe vizuri. Anakutafutia magonjwa ya zinaa. Kwa sababu mwanamke wa vile bwana, mara ukangamoko mara huku, hanaga mmoja. Hanaga mmoja. Hata kekuja yeye mbele yake angali kama lensa mboi, kama mtu mzima yaka kwa raha zake. Hebu niambie. Sasa kuleta matatizo, kama hajakupa gono atakupa kaswende. Mimi mama yake namjua yule, mama mke mtoto wa pombe vilabuni, mama yake mzazi. Na akianza kulewa anaanza kusasambula kilabuni, mama yake. Ule mtoto kalisi ulisi wa mama yake mzazi, hakufai. Kweli mjomba nakwambia. Sio kama naweza kukatalia uoe. Ah ah, wewe mwenyewe bawabu. Wewe mwenyewe bawabu mjomba. Sawa na sifa nzuri, anacheza kangamoko, anapata hela, mnasaidiana kimaisha, lakini ndugu yangu gonoria linakutafuta. Wewe akili huna. Yaani mjomba wewe anakuambia kweli akili wewe huna. Wewe ni zumbukuku ulimwengu uko huku, huna akili. Akili zako zimehama kwenye kichwa, zimehamia kwenye makalio. Huyo mwanamke gani? Sio chichichi, mwanamke gani huyo? Huyo mwanamke kweli? Mbona unaokota ovyo mjomba? Uogopi kufa eh? Wewe uogopi kufa? Mara umeleta mwanamke msamba, si mkongamoko. Mwanamke huyu hana hata maadili. Eh? Hajakaa Kiafrika, mwanamke anavaa miswali swali, miswali imechanika chanika mwanamke huyu.
Sasa mjomba, mimi mbona sikuelewi wewe?
Kivipi?
Mbona kila mwanamke tinayemleta wewe unakataa tu, unakataa. Wewe unataka nani?
Nimesema sitaki huyo mwanamke kumuona hapa. Sitaki kumuona. Kama ni mwanamke nitakutafuta mimi mwenyewe baadaye. Achana na huyo mwanamke. Tumeelewana mimi? Kwanza nikuulize wewe mwanamke, unafanya kazi gani wewe mwanamke?
Naruka usiku.
Mama yangu, unaona anaruka usiku.
Wewe sikwambiaje?
Anaruka usiku mtoto wa huyu.
Nilikwambiaje?
Umeona maisha hayo? Utakuja kufa mjomba. Atatumaliza ukoo huyu. Anaruka usiku.
Kakosea huyu.
Anaruka usiku wa manane huyu mwanamke anaruka. Mjomba utakuja kufa. Unakuja kuua ukoo mzima mjomba. Mwanamke anaruka usiku. Naomba utoe mwanamke wako. Toka.
Wewe nilikwambiaje?
Haya toka toka. Pumbavu toka.
Mjomba bwana, wewe unapoelekea mimi nitashindwana tabia bwana.
Na tutashindana kweli? Naweza kukutimua hapa mimi kama nitamiliki mimi mwenyewe hapa ni shida.
Hapo
Wewe bwege nini?
Oh. Baby. Joto baby.
sasa nini hiki tunafanyana bwana? Unakuwa kama katuni wa Cinderella, unachanuka chanuka muda wote bwana. Hebu naomba kibahashia changu bwana. Nipe kibahashia changu. Mwanaume kumvua kibahashia chake sio vizuri. Utanivuaje kibahashia bila idhini yangu?
Hey, yeah, baby. Babu wewe, mbona ongea kama na njuguyugu?
Babu.
Tuongee tupatane, mambo gani ongea kama na nini? Sio niita mwenyewe mimi hapa nimekuja mwenyewe. Hey, vipi?
Hapana. Wewe hapa tufanye mazungumzo, tumalize haraka haraka mjomba situkute. Kwa sababu mjomba hapa ameenda sokoni na ameondoka na hasira kweli. Mimi sikumwambia kama titamheta mgeni hapa kuongea naye. Sawa. Sasa Ruby, mimi timekuita. Nimekuita niweze kukupa ujumbe ambao ametipatia mjomba kulingana alivyokuwa ameongea na ukoo wetu katika familia huko ya ukoo.
We, nimekubalika. Hey, Mungu alipe nini mie? Niambie baby.
Mungu atakupa donda uliwe na nzi.
Koma.
Sasa umenielewa? Katika kupiga ramli ramli lake mjomba wangu huyo naye dawa za hasi hizi anaziweza weza hivi.
Ushirikina.
Mjomba wangu mshirikina, ndio maana unaona puani kwake watu wote wana vinyweleo vyeusi, vya kwake vya njano. Alipopiga ramli kusoma nyota yako, Kwanza ikaonekana mbinguni hakuna nyota yako, maana yake we duniani haupo. Maana kila binadamu ana nyota zake hizi tatu, we nyota tatu zote haupo, maana yake haupo duniani. Cha pili akaniambia ukitaka kumtazama mwanamke wa kumuoa, kwanza tizama ukoo wao. Ukoo wao kuna mtu kashawahi kujenga? Ukoo wao kuna mtu kashawahi kumiliki kigari hata baskeli basi. Kama ukoo baba unapiga ngwangule tu unagonga mawe, ukoo unafanya shughuli ya kuuza mkaa tu, mpango wa kuoga mchana hawana, huo sio ukoo. Akanambia vile vile tikikaa karibu na wewe nikutazame, kikubwa nikitazame ni kuangalia mkononi mwako. Mkono wako umechorwa emu. Kama mkono wako hujachorwa emu, maana yake wewe una matatizo, hauwezi kufanikiwa maishani, hauwezi kuwa tajiri, njia zako za mikosi haujatulia, mapepe. Akatiambia pia mwanamke mzuri lazima awe na kinywa kizuri, umchunguze kinywa. Nikakuchunguza ulimi wako huko kwenye kisembe, unaonekana we kisembe hauna ulimi wako, hauna hizi mishipa iloshika. Ulimi wako mrefu kama nyamaume, kama Godzilla, limi linatoka limini tu kama lile limi la kinyonga, ndo ulimi wako. Akaniambia tikutazama mdomo wako, mdomo wa kopa lipsidenda. We hauna, we una mdomo kama mabata hivi baku baku. Maana yake nyumba hiyo itakuwa ina maneno kweli kweli. Akaniambia tikutazame sura yako, je, ni sura nyembamba nyembamba, kichogo chako kama cha bumu? We kichogo kwanza una sura ya duara, wewe ndo umejaliwa nayo sura kama sufuria la shughuli, tena shughuli za misiba, sura yenye masizi maana yake. Yaani sura yako ya duara maana yake wewe hauna mvuto, maisha yako yote utakuwa unapata vishilingi shilingi. Sura yako ikiwa ni mbamba na kwa sura ya noti, au sura yako ibonye hapa, bonye kidogo, inyanyuka kidogo, vinundu vinundu, hata ukikonda vionekana vimenunduka hapa. Alafu ikinanili hapa, ikilegelegea, ikiingia katikati hapa, maana yake tudimpozi dimpozi vya kufosi vya kufanya vinaonekana. Lakini wewe una matezi, yani mashavu ngwangwangwa, yani kama samaki wanamwita bunju. Ngoja usinivute bwana, nakueleza sifa.
Usiniambie sifa.
Na akaniambia kabisa nikutazame mguu wako una uvungu, kwa sababu ana mpango hata kama kibahua hauna tikupeleke na nilii jeshini. Nimegundua pia mguu wako hauna uvungu, yani wewe ukikanyaga kama bata pa. Maana yake kama tunaenda vitani tunakamatwa, sigino linaonekana, sigino midole gumba yote inaonekana. Alafu wewe unanichanganya, miguu yako haina kidole gumba wala kidole vidogo, vyote gumba.
Ehe. Kwa hiyo sasa wewe ulivyodiskasi ukaona kwamba uje hapa upate kampani yangu.
Ndio.
Kwanza wewe mimi nashindwa hata kukuelewa unajua. Kilichokufanya wewe utoke hapa wakati unajijua wewe ni sister du. Unaenda eti kijijini kujifanyaje sijui. Wewe alikushauri ni nani?
Sasa kaka, kule mimi simeenda tu kujifungua kule, yani maisha kaka ni magumu, maji ni machafu. Inafikia stage hata unga kumkorogea mtoto uji nashindwa. Ndio nimekuja hapa kakangu nisaidie.
Mimi pointi yangu bado hujanielewa vizuri. Kwa hiyo sasa unataka kusema katika mihangaiko yako hiyo uliyoifanya ni nani zaidi ambaye anaweza akanisaidia mimi kwenye swala hili?
Sasa kwa hiyo kaka, hapa unanisaidia ama unanisimanga?
So kwamba nakusemanga, yani nakwambia tu hali halisi, ndio kwamba umeona kwamba urudi tu mwenyewe kutokana na hali ilivyosema.
Ndio. Sasa unahisi kabisa wewe kule kaka, yani maji ni machafu, mazingira hayaeleweki. Mimi kule hata unga robo unanishinda. Si bora hata nije hapa kwa kakaangu kidogo, naweza hata nikamlisha huyu mtoto.
Wewe hapa nyumbani kwako siwezi kukuwekea namna gani vipi, ila nilitaka tu kuelewa. Maana si unajua wanawake nyinyi, maana oh, kesho tena kurupu huyo na mabegi yako, ndo nikataka kujua hiyo.
Mimi hapa nimeshafika.
Kwa hiyo sasa ngoja kwanza. Huyo hapo huyo. Katika mazingira yako wewe mwenyewe unavyoyaona, kuna msaada wowote?
Msaada gani?
Yaani mtu ambaye ametengeneza hiko kiumbe anaweza akaleta namna gani vipi?
Mimi hapa kaka kiukweli hata sielewi. Maana huu lakulaku nao umeshaniponza. Sielewi kabisa ni nani ambaye atakuja kunipa msaada kuhusu huyu mtoto. Nipo kama sipo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye unaona kabisa kwamba yeye ndo alifyatua tofali nyingi.
Alofyatua yupo.
Yaani huyo namaanisha kwamba yeye ndo alichanganya udongo kuanzia mwanzo mpaka akatoa tofali, ndo huyo kabisa una uhakika naye.
Yaani kaka, kuna mmoja vile alivyoanza tu mwenyewe kunini. Masio nini, nikamwambia baba nenda. Sitaki matatizo. Kuna mwingine wa pili huyu ndio alivyoniona na mimba tio, ukiwa na mimba si unakuwa mzee, si vitu gani, nikamwambia baba stop. Sikutaki. Na yeye huyu akafanyaje? Akasema, si unajua mimi sipendagi mambo ya ajabu. Nikamwambia nenda.
Yaani kweli unajua mbinguni pale sio mbali kwa binadamu. Ukijitahidi tu hata leo mchana unaenda juu. Yaani wewe hapo unapojiona eti ndo umemkomoa yeye. Wakati hapo kabisa wewe ndo umejikomoa. Ungejuaje kama yeye ndo mwenye mtoto? Haya ndio ushampa notice.
Ila kaka kuna watatu ndo ninawajua mimi hao. Hao.
Kwa hiyo hao watatu wewe mwenyewe unaona kabisa wao ndo kuna mlengo hapo yupo.
Yaani hao kidogo at least hao.
Shika simu, nipe namba zao.
Namba
Yaani sasa hivi naanza kutumia tu utu uzima wangu.
hizi hapa.
Hawawezi wakafanya kazi hapo wakatususila. Yaani mimi nachotaka kukifanya
Tena kaka uwaambie, uwatishe kwa sababu kuna huyo mmoja bahili huyo.
sasa, kama baili, kwa nini nakuweka vitu taratibu taratibu?
Vitu gani?
Bwana, mimi naona hapa mimi na wewe tumemalizana. Kwa hiyo mimi hawa nitadili nao.
Sawa kaka.
Nitadili nao.
Kaka kuhusu uji wa mtoto.
Uji wa mtoto kitu gani? Yeye mwenyewe haelewi hapa tunajadili nini. Eti wewe uelewi mambo ya uji, kwani yeye hajui? Tunazungumzia uelewi, si tunachozungumzia hapa. Si hali ngumu.
Kaka huyu mtoto sana elewa nini hapa?
Alipotoka amefundishwa hisia huyo.
Makubwa. Mama, tulale. Mjomba ndo huyo tena kavurugwa leo sijui huko. Mami. Aya.
Oh, nyamaza mwanangu, usilie, baba yako nimerudi. Ukirudi na bibi yako atakutafutia jina, yaani usijali, na utapata, utakuwa
Oya oya we. Baba huyo. Umekuja na mswaki?
za saizi.
Salama. Ehe, vipi baba tena kwenye matofali tena ulilala hapa?
Mimi hapa nimelala toka usiku hapa.
Do.
Mimi hapa nimefuata mtoto wangu.
Mwanao ndo kwenye matofali?
Nimekuja toka jana usiku hapa. Kwa maana mimi hapa nimemfuata mwanangu.
Kwenye nyumba hii?
Kwenye nyumba hii. Nakwambia kuna mwanangu hapa.
Wewe utanipotezea muda we mento.
Mimi mzima vipi?
Sasa mimi hapo mimi sitaki kukukuta.
Mimi hapa nakusubiri na hapa kitaeleweka tu ndugu yangu.
Ngoja nitoke.
Ha? Damu haichezi mbali wewe.
Damu haichezi mbali ndo kwenye matofali ya watu. We mwizi.
Mimi sio mwizi, na hata mzazi wangu mwenyewe aliniambia, mwanangu, utavokuwa basi ukiona damu inacheza cheza na umo umevimba vimba ngozi, basi hapa kuna mtoto wako, damu na haichezi mbali.
Kuvimba damu ndo mtoto wako huo utakuwa ugonjwa wa ukoma.
Mimi sidhulumiwi na leo kitaeleweka. Mimi sina ukoma bwana. Kwa sababu sikuna mtoto wangu hapa.
Kama kweli ulikuwa na hasira ya kwa mtoto wako ungelala chooni.
Ndio nakwambia. Nilale chooni wapi? Oya, shemeji.
Nani shemeji yako?
Si wewe hapa.
Una ushemeji na mimi wewe?
Ah, si shemeji yangu kwa mke wangu.
Wewe una wazimu, wewe nikushusha nimekupandisha mimi hapa. Bwana wewe sikiliza bwana, usinipotezee wakati. Wewe ulozaa naye ukimwona unamjua.
Kwani hapa kuna wanawake wangapi?
Umo wako wengi tu waliozaa.
Basi wote watoto wangu hao.
Ah, wewe utakuwa fofo bawa wewe.
Hakuna.
Njoo baadaye.
Mimi siondoki na hapa kitaeleweka, tunawasubiri hapa. Ala, siwezi kudhulumiwa.
Wewe kulala kwenye matofali ndio mtoto na mvua inakuja hiyo.
Acha ije, tuna mwamvuli nao. Asani. Asani huyo atakuwa muone. Afu wale wanakuwaga vibaka kweli, polisi kila leo hapa. Hapa nani? Shabani, Asmani. Ah, Asmani. Kwanza ni Shabani ndiye atakuwa mwezi huu mbaya mbaya kidogo. Mtoto wangu atakuwa anapenda sana kula kula. Abdalla. Abdalla ni mwizi huyu. Yaani kila siku kesi hapa kwangu hapa. Riski ndio siipate vizuri hapa. Cha moyo huyu. Cha moyo mtoto wangu mimi atakupona kijimoyo kidogo dogo. Ah! Kuna majina hapa. Huyu Kindoki si golikipa huyu. Golikipa yule afu ndo aliyomtimua yule. Si ndio huyu? Sasa mimi sitaki kuuza genge, mimi mtoto wangu nataka awe msomi. Awe secretary. Huyu nani? Jumanne atafai Jumanne.
Habari ya saizi.
Salama.
Naona bado umekomaa kiipa hapo huko eneo hili hili.
Nipo hapa namtafutia majina mtoto wangu.
Mtoto gani unamtafutia majina?
Si huyu huyu ndani mtoto wangu mimi.
Ndani humu.
Au naifanya makosa?
Huyu bwana kakazia kweli, yani mwanangu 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 mwanangu. Hivi wewe unachokisema ni sahihi ama unaniletea mafilamu mafilamu?
Mimi nakwambia mimi naandika majina ya mwanangu hapa. Natafuta jina bado sijalipata jina zuri. Sema nilipata jina la Muhammad. Muhammad maana yake ni mtume. Mtume yule ambaye alipinga kitimoto.
Oh, ubongo umeganda.
Sasa huyu mtoto wangu mimi atakuwa anaenda msikitini. Madrasa.
Wewe ubongo wako unaonekana una kisoda. Ndio mtoto anaitwa Muhammad.
Mtoto anaitwa Muhammad.
Yaani ubongo kweli umeganda wewe baba.
Ah, huyu
Wewe huyu aliozaliwa humu ni mwanamke.
kazaliwa mwanamke.
Humu ndani kuna mwanamke ndo amezaliwa, sio Muhammad. Sasa wewe unakuja na jina la Muhammad, how much the much?
Sasa basi, mimi hapa nitatafuta jina zuri la kike hapa.
Unatafuta jina la kike wewe kama nani?
Mimi baba mtu.
Yaani wewe baba unaonekana mbishi sana, hata kwenye kufa kwako kutakuwa kuna usumbufu wa Israeli.
Mimi sijaondoka namtafutia majina mtoto wangu.
Wewe tuna uhakika gani sisi kama wewe humu umejifungua mtoto?
Yule mtoto mimi ni wa kwangu.
Uliozaa naye ndio yuko humu kwenye nyumba hii.
Yumo humu ndani.
Inawezekana ukawa na mtoto kweli, lakini mimi siwezi kuamini iko kitu. Wewe tuna uhakika gani sisi kama wewe humu umejifungua mtoto?
Ushahidi upo, si mtoto wangu.
Bwana wewe sikiliza bwana, usiongee sana kama tumejiunga vifurushi fulani. Wewe uliozaa naye unamjua, ukimuona jina lake nani?
Jina lake anaitwa Ajimina.
Haji Mina. Haji afu naeka na Amina. Humu kweli kuna Haji Mina humu. Na aliozaa huyo mtoto na ukwambia mimi wa kike.
Ndio.
Lakini mimi kwa upande wangu siwezi kuongelea ili swala eti nikugewe mtoto sijui ndo awe wa kwako. Mimi siwezi kufanya uamuzi huo.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu Haji Mina yeye ndo anatakiwa aseme.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje sasa?
Tunafanyaje? Yeye ndo muamuzi. Mimi nifanyeje sasa?
Yeye yule ni mke wangu.
Ulifunga naye ndoa kwenye kanisa gani? Bwana wewe Haji Mina hayupo.
Ndio tupo kwenye harakati ya kufunga ndoa sasa.
Basi msubiri yeye ndo atasema mambo yote.
Sawa, namsubiri.
Wewe
Mama yake anaitwa Jimina. Mtoto namtungia mimi hapa, nitamuita jina gani mimi? Huyu nimuite jina gani huyu mtoto? Nimuite Maua. Maana Maua ni jina zuri sana. Jina lile pale la maua ni ua ambao lile zuri la Desemba leo. Mtoto mzuri, alafu wewe mzee unataka kunikatalia bahati yangu. Na mimi hapa siondoke mpaka jina zuri nilipate.
Shoga.
Odi shoga yangu.
Karibuni. Tumekaribia. Karibuni.
Tumekaribia, hongera.
Asante.
Karibu.
Ongea na kuona.
Asante.
Asante.
Shoga yangu, tumekuja kumuona mtoto.
Aswa, si unajua tena shoga yangu. Sisi ndo mama zake. Sisi ndo mama zake wadogo, sisi ndo mama zake wakubwa na sisi ndo mama zake. Kwa hiyo tumekuja kumuona mwanetu.
Amelala.
Kamchukue basi tumuone hata kidogo.
Amelala, usielewe kitu gani?
Ai bibi usimfokee. Kwani nikuulize swali. Huyo mtoto wako anajifananisha kwamba na Tiffah Dangote? Mpaka umekaa kalala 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 wapi? Watoto wanalala South Africa, watakuwa kwenye hili hema. Afu baadaye kalala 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 kitu tutolewe mtoto tuje kumuona. Au ndo maneno yale Zuchu tuliyosikia shoga yangu kwamba oh, mtoto sio wagondo, mtoto miguu ya bata, sura ya nani ya kibamba, masikio ya ngedere, sijui tumbo la nyani.
Asa ndo maana tumekuja kuthibitisha.
Au shoga tutolewe mtoto sisi tuje kumuona fukunyuku hilo la ajabu lilozaliwa hilo jijadu hilo.
Hey, ah, haya mama. Raha ya mwanamke kuitwa mama. Wewe kwako hapa zaidi ya kwenda kujaza choo.
Alikwambia namtaka nani?
Maana mimi huwaga sipendagi kuongea ongea na wanawake wenye kunuka shombo. Mama unanuka shombo. Yaani kikweli mlivyokuja hapa nilisi labda mmebeba labda fuko hata la utumbo. Kumbe ni nyewe wenyewe jamani mnanuka kiukweli.
Sasa shoga yangu unaona umetolea uasili yako, unatumia sabuni gani hapo ilipo? Eh? Kwa sababu gani hapo ulipo unanuka? Unajua unanuka. Unanuka shombo, unanuka vumbo, unanuka unajua nakuhurumia sana. Alafu unakaa yeye mtoto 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 kwa mtoto yupi hasa?
Huyo huyo.
Ungekuwa kama kweli umezaa mtoto mlimimina toto wewe. Kama hujalizaa lingedele wewe ungetolea nje tukaliona. Ukiona hivyo kwa tuliwasikia watu kwamba yule mtoto wa ndani ni ngedele, ni ngedele haswa. Eh? Umesikia kama ungekuwa mzazi wa kujiamini, wanavyojiamini wenzako ungetuletea hapo kwa umeona nani chata? Sasa tuletee hiyo chata.
Nimekuja kumchoma sindano za masaa ya saa 6 au saa 10.
Mi doctor. Mi doctor, mi nesi, mi mkunga, kwani na muda mchafu. Hey.
Yaani sijaelewa kilichowaleteni hapa.
Oh, tulichotuleta kikubwa ni ufukunyuku tu, kwa sababu tumekaa tukasikiliza maneno ya watu wanavyojieleza kwamba oh, jamani kituko kiko hapo mtaa pili. Kwa shoga yenu kajua kuwadhalilisha ile mbaya. Mtoto ajabu ajabu katokea. Sio wasayari ngapi yule mtoto? Si ndio wale kina Jadu, hata sijaelewa hivi.
Kama akina Bazgali.
Haya.
Uzuri wake hapa nilipo nina sifa zote kutoka mtoto wa kike. Hilo la kwanza. Afu la pili, wewe kwamba nani mimi na shida ya mtoto? Eh? Hivi hali uliokuwa nayo leo hiyo, hadhi yako yote imeharibika, shepu yako yote imeisha, manyonyo ndio yamezidi kuongezeka kama nyonyesha yatima. Alafu kitu kingine kuulize swali. Alikwambia wewe kupata tuzo mtoto nani alipata tuzo Tanzania hii au kimataifa kwa ajili ya kumpata mtoto na?
Wa kwanza mimi.
Eh?
Kwa sababu maneno yangu huwaga kila neno langu moja nalipa.
Dole lako la shosti.
Dole langu halikuhusu. Tena hata machoni naweza nikakudumkiza.
Wewe thubutu. Zuchu, mwambie huyo.
Unataka kufanya nini? Kitu gani utaniambia?
Yaani nakuambia viatu basi na kuchanganya, umesikia?
Na hisi hajasikia habari zako.
Kama mshono sijui, kama kujifungua hujapata maji sijui, nitakukandisha maji uchafu wote kutoka sasa hivi upo.
Hey! Huku wapi wewe?
Alafu sikia nikwambie kitu kimoja. Watoto ambao wanafichwaga ndani kama wale kina Tiffah wako South Africa, wewe kwenye kibanda umiza kifuta sababu nimemficha kalala kalala, unamtia pumzi la nini na vibaya.
Haya, ushamaliza?
Na ilo sasa sikiliza, na ninajua huwezi kumweka mwaka mzima. Ilo dudu lako lazima litatoka nje na nikuliona wewe, kwa sababu unaona mbegu hile unaitamani sana eti oh, nimezaa gondo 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 kuzalisha wewe.
Dudu.
Umeishiwa mipango, unataka mbegu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe mwanamke ambao ulikuwa huna haya wala usiotaka kujua vibaya. Naona umekuja hapa na deliver yako ripoti, si ndio? Sasa mama deliver ripoti, labda nikwambie umwambie bosi wako, si ndio? Kama huna kazi ya kufanya niambie, kucha zangu waga kila masaa ni chafu, nikwambie wewe uje unanisafisha, umesikia eh? Alafu kitu kingine, sipendagi niongee na wanawake ambao sijui mnauza samaki, sijui mnauza utumbo, yani kifupi mnanuka. Mlichotokea ni huku, naombeni muende na huku.
Shoga yangu we.
Sitaki kuongea tena, nafikiri mnanielewa. Nikifunga mtaa hapa mnanijua.
Oh,
Mama unanielewa. Unanijua sasa dada, ulipokuja sikule naomba utoke na huku.
we dada yako mimi sizaliwa uko mmoja na wewe. Sikiliza kwamba kitu hichi kimoja tunaondoka kwa muda wetu. Upo.
Tunanyanyua mguu tuende kulikotaka wewe, tunaenda huko tulikotoka sisi. Afu kitu kingine kuambia usinitishe. Mimi sitishwi na watu kama nyinyi. Hapo ulipo nanuka. Sasa kule unamsingizia.
Hey!
Sidhani kama atakuona hivi design hii.
Ah, wapi?
Alafu unasema watu walioza tumbo, hebu niangalie kwanza.
Nini? Kitu gani? Kitu gani?
Wewe mwehu nini?
Mwehu bibi yako.
Twende kimbia shoga.
Nende unaona hivi?
Kimbia.
Ai, kwa ufupi wako mtoto mdogo mfupi kaa kifuu, nendeni huko.
Na shosti mnalipa.
Unalipa kwa kipi wewe ufupi wako?
Yaani umeamua kuzaa kaja utamkamata nyo.
Mwanamke lazima ajiamini babu, nendaga huko. La, wanawake waambia kama kitu gani?
Soko. Ai, sura kale kila kike.
Wewe sura hiyo vipi? Nimefanana na baba yangu, ongea kingine, waangalie sura zao zimewakomaka viatu vya manyoya. Wewe leo wanawake waambia kama kitu gani? Na umtasi hata kwa nini nimekaa mimi? Sipendi kama nini shughuli za wanawake. Yaani wanawake wote kama tungegezwa vinani vimbulu tu hapa.
Haya mjomba. Mtoto wa dadangu mjomba. Niambie mjomba wangu. Kwani uso umekunja kunja kuchukuchu vipi? Kulikoni?
Mjomba, tuna mambo mengi sana ya kuongea na wewe.
Sasa ina shida mjomba wangu, mtoto wa dada.
Na Waswahili wanasema mchuzi wa mbwa unywe ukiwa wa moto, ukipoa ujue hakuna mchuzi hapo.
Ndio maana. Yaani unakuona shombo. Ushaya kunywa mchuzi wa mbwa eh?
Haki imepiga sana mpaka kwato zake.
Kweli.
Sasa mjomba, mimi naona tunavyoelekea hii nyumba inakuwa kama familia makambale. Utawala hapa haujulikani utawala ni wa nani.
Okay, ndio.
Yaani haijulikani hapa nani mtawala. Mjomba, kusema ukweli mimi umenishinda tabia. Kwa sababu mjomba, kila tunachokifanya hakuna unachokilizia. Mimi timeleta wanawake kila aina hapa.
Kwa niweke kisu kwanza mfukoni.
Mjomba, weka hicho kisu, weka kisu mfukoni, tusitengeneze hata.
Anza nishaweka kisu mfukoni mjomba eh.
Mjomba, mimi tangu timekwambia nataka kuoa, umekuwa mtu wa sababu ambazo hazina msingi. Unafukuza wanawake wenye tabia nzuri, unafukuza wanawake wenye maadili kwao, unawaambia mara wachawi, wanawake wa bluu, wekundu, wa kijani, wote. Hakuna hata mwanamke mmoja ambaye umempitisha.
Mjomba, mimi siwezi kukuona mjomba wangu unapotea ama unapata matatizo mimi nikakuacha. Na mimi ndo mshauri wako. Nikuona unaenda kinyume cha mambo fulani, lazima nikuambie mjomba, hapo sipo. Ama nakosea mjomba wangu?
Unakosea na siwezi kupotea, mimi sio shilingi 100 bwana.
Hey.
Mzee, naomba unisikilize. Sasa mjomba, mimi sitaki kupoteza muda.
Sawa mjomba.
Ehe, kwa sababu kuna kesi nyingi, hata majirani hapa wote wana kesi kuhusu wewe. We msibani uendi, uziki, sherehe uendi, hakuna jambo lolote unaloshirikiana na majirani. Kwa kifupi mzee, umekuwa bedui. Mimi hapa tunachokizungumza sasa, mimi sikutaki.
Ah, mjomba we.
Ehe, na timempigia simu mame, nimemwambia kabisa mjomba huko anatikorofisha, ananifanyia vitu tofauti. Akaniambia mwambie kabisa arudi huko kijijini, hajaishi huko, na huko mjini hawahitaji wazee. Kwa hiyo mzee, mimi sina mengi. Tiketi ya basi iko mfuko wa shati, pesa ya kula njiani ipo. Mimi tunachokuomba tiachane nawe salama, endelea na maisha yako. Mjini hapakufai, tafuta kijijini ukaendeleze maisha yako. Siwezi.
Mjomba shakuwa hayo.
Wewe ulitaka yawe yapi?
Kwa nikuache mimi upotee mshauri mzuri. Msimekushauri vizuri miaka ya Mungu mjomba wangu. Mwanamke gani anacheza msamba? Anachanika za msamba. Mwanamke mwingine hata maadili mjomba. Tusameane basi mjomba wangu. Nirudi kijijini tena mjomba. Ah we.
Una ushauri mbaya kabisa katika watu ambao ni beduhi wewe.
Naona mimi mbaya mjomba.
We mbaya, we mnafiki. Ndio maana mimi tangu timekuleta au ninepi sehemu zozote na nenepa kwenye tumbo. Siwezi kukaa na mtu kama huyo. Wewe jiandae usepe bwana.
Hey. Hey.
Na leo talala kwenye migomba kama chura.
Mjomba basi tusameane. Swala kijijini nayo kulimalima maana nakoma.
Jim, mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Sasa sijaelewa mwafaka wako ni upi.
Mimi kama tulivyokuwa tumekueleza, sitaki kukurupuka katika kufanya maamuzi, na mimi sijui kama ni kweli ama sio kweli, ila wewe ndio ukweli wote na mambo yote unayafahamu. Ila tu mimi nilikuwa nataka kufahamu mtoto huyu kweli ni wa kwangu? Isije kawa unamleta kwa sababu shida zimekuzidia, unatafuta pa kurusha mpira kwa sababu mechi imeshakuwa inakimbilia kwako sana, unashambuliwa sana kwa sababu sasa umeamua kurusharusha tu mpira imradi kupoteza muda. Nataka utieleze ukweli wa kwangu, mapengo yapo ya kutosha?
Yaani sijui hata nikwambie kitu gani labda upate kunielewa. Yule mtoto ni wa kwako. Sababu kama unakumbuka mara ya mwisho, mimi na wewe tulivyokutana tu kimwili, na baada ya kujigundua kwamba ni mjamzito, nilikuwa ninakutafuta sana, nimekupigia simu ukawa upokee simu zangu. Mwisho wa siku ukawa umeniblock. Natafuta namba zingine na kupigia, ukijua ni mimi unazima simu. Mwisho ya yote ukaupatikana. Mimi ndo nikaa nasema kabisa maisha hapa mimi siyawezi, nikaa nimeenda kule kunini kwa bibi. Nimeenda kule nimejifungua na simu yenyewe tena niliuza ndo nimerudi huku. Na kutafuta unaniambia tena mtoto sijui hivi nini sasa mambo haya.
Kiukweli kabisa siwezi kusema makosa yalikuwa yako upande wangu sana ama kwako. Yaani kwa sasa tusilaumiane. Ila mimi ninachotaka tifanye taratibu. Mimi nitoke hapa tikamwangalia mtoto, nipigie pia familia yangu, baadhi ya ndugu na jamaa wajaribu kuja kumcheki. Basi nikiridhishwa na maridhio yangu, mimi naanza huduma, namhudumia mtoto vizuri bila matatizo. Na vipi kuhusu mtoto, mmempatia jina gani?
Kiukweli mpaka sasa hivi mtoto hana jina. Zaidi ana jina hilo hilo la mtoto kama tulivyozoea kumuita.
Yaani mnamuita tu kama mbuzi, jina lililonyooka. Kama hawa ni wanyama sokwe sokwe, ng'ombe ng'ombe. Kwa sasa hivi yule pale anaitwa binadamu.
Sasa mbona mengine?
Oh. Haya, amezaliwa jinsia gani? Ya kike, ya kiume ama binadamu?
Ni wa kike.
Hey. Wa kike?
Mbona unashtuka hivyo?
Hey. Wazinguvu wafungua vizibo wanazidi sasa. Sina maana mbaya, maana yangu ni nzuri tu. Hey, watanilipizia mimi
Atakulipizia kina nani?
ha? Hamna. Kuna rafiki yangu amezaa watoto wa kike
Tafurani.
pale nje, nakwambia sasa hivi katega mitego kama anodi, midume kama midume ya mbwa inakuja hatari. Yani mimi mtoto wangu sijui nimfunge kitu gani ule.
Mfunge vipi?
Tuachane naye bwana. Yaani wewe ushanipanua mawazo. Ulivyo bora ungeniambia, yaani umenipanua mawazo sana, umenipeleka mbali.
Wewe mwachana nayo.
Sikiliza. Kwa hiyo hamjampa jina.
Hatujampa eh.
Yule mimi titampatia jina la mama yangu.
La mama yako? Kwani usimpe jina la mtu mwingine tu, mtoto wa kike?
Majina ya wazazi yanamfanya mtoto anakuwa na baraka. Alafu unakuwa una muendo mama yako hata siku akifa, ukimuona mtoto wako utamlea kama mama yako alivyokulea wewe. Nakwambia. Lakini mtoto ukitaka ujichanganye, mpe majina yako sasa. Mtoto ukijifanya unampa zawadi, mtoto atakuwa zawadi kwa watu huyo. Ukimwita mtoto sikuzani usikujua, huyo mtoto kila atakalofanya sikujua. Hata akipewa mimba anaambia mimi sikujua kama imeingia. Watoto walivyo.
Yaani wewe huyo.
Kwa tunapotoa majina mabovu mabovu kwa watoto hajengwi taswira nzuri kabisa. Mimi nitampa hata la bibi yake. Marehemu bibi yake ndo alikuwa bingwa wa kucheza midako mpaka akapata ukoma.
Kwa hiyo
Nitampa jina la bibi yake hata akicheza midako sasa hivi hawezi kupata ukoma.
bibi yake alikuwa anaitwa nani kwanza? Alikuwa anaitwa nani?
Nambua.
Ha!
Mwanangu sasa atakuwa ana mbua mbua kila sasa sitaki. Kwanza sitaki jina la mamako, sitaki jina la nani, sitaki.
Haya, tikimpa pelepetua. Jina la mama lina baraka. Majina mengine unaweza kumpa yasimpendeze asipate baraka, lakini jina la mama, bibi, mama mdogo, shangazi inakuwa vizuri kabisa. Tena ungekuwa umewahi mapema ungemkuta mjomba.
Tafanana naye kama nini? Yaani nimemiss kama nini?
Angemuona mjomba. Na mjomba alikuwa anakuchukia wewe kuna muda wewe. Ninapokurusharusha ukuta hapa.
Sasa unajua lazima tulikuwa tunafanya mazoezi.
Unajua kuna muda alikupigaga na jiwe hapa paka ukapata alama hapa, alijua paka wewe.
Hebu sasa matani ya kweli, mimi sitaki bwana.
Twende tukamuone bwana. Twende tukamuone bwana.
Nakera kama nini?
Sana kila vitu.
Tuondoke huko. Vitu uingize?
Naingiza viti nyewe, viti bwana, viti vimekatika mbawa moja moja. Nipake perfume au kwa sababu kwa sababu ya mtoto.
Ni harufu sitaki sasa.
Oho. Basi bwana, usiku jana tulijaribu kulala nacho hiki. Bwana, kitoto kina bilingita hiki. Enyu enyu.
Leta nikusaidie. Njoo kwa anti.
Haya, nenda. Shangazi huyo. Mmemsindikiza na kubanja kwanza.
Njoo kwa anti.
Shangazi huyo.
Usilie.
Usilie kwa shangazi eh.
Usilie kwa anti.
Ule umeanza.
Nani?
Hebu mlete na mimi nimshike.
Unamfahamu huyu? Huyu mtoto huyu ni mdogo wake Kibamba huyu.
Karibu.
Na yeye anaitwa Kiluvya. Unaitwa nani?
Asante, mimi naitwa Zuhura.
Ah, Zuhura huyo.
Sasa huyu Kiluvi akatokea.
Na huyu ndio mdogo wangu yule ya ziada.
Karibuni.
Huyu mtoto kusema ukweli, mimi namuona kafanana sana na kakaangu Kibamba. Tena copyright. Alafu ukiangalia marehemu mama naye alikuwa hivi hivi. Kwanzia yani hivi hivi, sikufichi. Cheki anavyolia kama mimi nilivyokuwaga mdogo jamani.
Hivi kaka, kusoma hujui, hata picha uone.
Amnionyeshe mtoto.
Mtu yuko mbali kabisa na wewe, afanani na wewe hata ukucha. Yaani unasingiziwa na wewe umekaa kabisa unaangalia ili toto totoro.
Tena usiseme totolo.
Lazima niseme kama tumesingiziwa damu.
Ina maana si familia yetu matotolo au? We vipi? Huyu mtoto malaika akafana kakaangu mimi Kibamba.
Malaika kwako bana. Habari za kusingiziana singiziana kupeana majukumu hata sitaki. Kaka hapo umeibiwa.
Samahani mume wangu, mimi naomba tu ambia dada zako waondoke. Kwa sababu nahisi kabisa yani joto linapanda nyuzi grade 80 sijui 52.
Naliona hapa, yaani joto linapopanda kwako mimi mwenyewe nasikia mfuke hapa. Njoo mama, njoo. Basi wowo. Basi basi basi.
Samahani. Mimi naombeni tu muondoke. Nataka niongee na kaka yenu. Fanyeni msafara Jailani, nendeni.
Dada basi punguza, tunaenda eh.
Nani nendeni basi jamani, nendeni.
Ila siku zote kitanda waga kizai alama.
Kwa hiyo
Yatabainika.
haya yabainikage mbele, nendeni.
Tamu na chungu vyote vitaonekana.
Si tunaenda. Tunaenda jamani.
Wasalimieni.
Haya haya.
Takuharibiana ugali. Tunadhani ugali wa bure nao si unatafutwa. Wewe mtoto kabisa wa kwako. Mtoto mimi wamemshika wao wenye magundu yao. Mtoto alikuwa analia. Umemshika mwenye mtoto wako mwenyewe originali. Mtoto sio hapo ananyamaza kabisa. Wewe watu kitu gani kwa unasingizia singizia soa kwako soa kwako na umekaa hapo
Ananyamaza wapi, anapinduka hapa.
Hivi wewe jamani, hivi kweli angalia nywele si kama za kwako hizi, uwalaza mtoto si kama huo kwako. Usichokielewa hapa huyu mtoto kitu gani? Au unaona unapenda tu kunitibua eh?
Hasa kwa nini kila anayekuja hapa yaani mnamkataa huyu mtoto hajafanana na mimi kwa sababu gani? Na wewe kwa nini ufanani na mimi?
Sasa unamuuliza yeye kwa ndo alojizaa huyu?
Ah, mambo akiofa ofa haya bwana.
Mimi hata sielewi mwenyewe mimi.
Wewe umeshindwa hata kuchukua masikio, hata masikio. Na kununulia maziwa ya kopo. Sijui unashare na mjomba wako. Wewe mtoto kopo siku moja, kopo siku moja. Eh? Au unaanza kukunywesha mtindi sasa?
Fichwa fichwa ndani kama utumbo. Leo tunamuona dhahiri mtoto mwenye mashavu kama maputo.
Shoga yangu alifichwa ndani toto ngedele. Ndio maana kumbe kamficha ndani. Alafu nikuuze kitu Gondo. Ujisikie vibaya kumbeba mtoto asikuhusu. Unabeba shombo la mtu. Uone vibaya. Kwa nini papa edume we? Nguvu huna. Na ndio maana ulivyonifuata ulikuwa mwoga mwoga, ulivyoona patashika mguu kuchanika. Alula.
Kusoma hujui hata picha uione. Shoga yangu, hivi uone kama huyo mtoto sura yake kama kibamba? La, kazi kubeba beba watoto wa wenzio tu.
Nyinyi wachambaji ama makungwi mnaojua kusema watu waliokosea, maana nyinyi mmekamilika kuanzia miguuni mpaka vichwani. Mmeanzia mbali, oh, wabogo, wabogojo. Mnaniita majina makali makali, matusi, maneno makali makali. Wewe kuniita mimi mpapai dume wa kufungwa bumzi mimi? Eh?
Oh. Sasa sikiliza. Uzuri wake una chembe chembe za uelewa kidogo kwamba anasema kweli mwanamke si wewe utaona si wanaume. Na ndio maana tunakuambia ukweli kwa sababu huyo mtoto hakuhusu. Si unanielewa? Sasa kumbe ndo nishakupata jibu. Kujifanya mimi kibamba ndugu yangu wa karibu, kumbe nakuficha madhaifu yako kwamba wewe huna nguvu, eh? Kwa hiyo namtuma kibamba, fanya kitu fulani ili nipate kiki mimi, kaweka kibamba, wewe ifanya baba. Lo, huna haya. Ungenifuata mimi ningekufanyia kitu kimoja tu cha ustaarabu, ningekutengezea ubuyu, ukwaju, nguvu zingeshuka tu ungepata baba kuliko shombo lochukua hapo alikuhusu.
Wewe usitukane wakunga ingali uzazi ujao. Umenielewa?
Akuelewe?
Wewe hapo.
Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hospitali kuna viwembe. Hospitali kuna mikasi. Hospitali kuna mapanga kwa watu kama nyinyi. Hospitali kuna mpaka chotezo wenye matumbo mapana kama nyinyi. Na misumeno ya mbao. Kuna watu mna mitumbo migumu, uzazi wenu mgumu, mmefosifosi tu.
Na wewe unashikiliwa akili. Eti mjomba aliniambia mwanaume mzima unamsifia mwanaume mwenzio. Mjomba kwenyewe sikituko, tumbo juu ukapanuka, chini mwembamba kama kacholwa. Afu na kaya mjomba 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 ushakuta wajomba, wajomba wametitia, wajomba kama baunsa, mjomba wewe una mjomba wewe. Tena kuambia sikia ngedele wewe.
Basi
Tunaondoka na ngedele wako tena, kamwambie na huyo shoga yako sijui alikubambikia mtoto, kamwambie hivi kwamba sisi hatutishiki, alafu unavyotuona sisi sio wanawake wa kihivyo. Sisi ni wale yani wadhoefu wale.
mnadanga mjini.
Habari ndio voda, kumbe unajua eh.
Wadangaji maarufu.
Mna kazi ya kuweka vijiti kama ndege wanaoanza kutaga.
Wadangaji siku zote wanukagi maziwa.
Ehe. Azai. Na ndio maana hao ulinikimbiaga mapema kwa sababu nilivyokuangalia siku ya kwanza kujua wewe kidume kumbe una lolote, na ndio maana mwanya na nini kipengo lako kaka kichochoro.
Mimi mwenyewe siku ya kwanza nimekuangalia nimekugundua huna mayai, umekangia chips.
Hey!
Sako.
Jiweke.
Nijiweke wapi?
Na ndio maana wewe ukaenda kusaidiwa na kibamba.
Mimi najiweka kwenye matatizo.
Na hapo ungegusa ungenasa kweli, ngedele mkubwa na shida yako uliobeba nayo hiyo.
Nasema na nenda kwenye supa, kwenye migundi.
Unabeba mishoga. Mgimu
Hiyo gundi yenyewe inaganda lakini sio kwenye chupa yake. Nenda mwana kwenda bwana.
mpeleke mtoto analiwa kibamba huyo.
Peleke babake akalee.
Mtoto kana na wewe. Nguvu wewe tunakutengenezea ukwaji wewe upate nguvu za kiume.
So ukwaju tu, tengeneza paka pilitoni.
Nyo. Yeah.
Yako. Mmekaa eti mwanamke sijui, mwanamke mtoto wa mjini hawezi kuzaa, anafanyaje? Anataga. Yamemchoma nani? Amewachoma nyie? Mnajisifia eti wadangaji. Wadangaji mnatembea na vijora vya 6,000. Ukifua mara moja rangi imechuja.
Umemtuma kibamba kwete.
Niwe amezaliwa na kibamba au kiluvi hata Kongowe pote la pote. Wapumbavu nini nyinyi? Wanawake mtakwanyia. Wadangaji mna kazi ya kukaa geto moja kama mbuzi wala albadili. Wapangaji wote wadangaji. Wadangaji mnakaa mnatembea na sendo zimeisha sehemu moja kama. Na hata huko hospitali yenyewe naona bora hata kutana na lori wagongwe tu wajifie. Kama ndo vishindano vyenyewe vya poli wa mdunde, hata mashindano ya mbwa ng'ombe wachome tu wakizidishia tu mkifa. We mtoto kila siku unaambiwa anafanana na fulani hapa. Mtoto anafananaje na mtu mwingine? Kwani asifanane na mimi hata kitu kimoja asifanane na mimi? Kosa liko wapi?
We bwana we. Ah.
Hapa kosa liko wapi?
Ah.
Alafu mi peke yangu tu. Hapa kuna nini katikati? Kuna nini katikati? Na kipe, na kipe.
Mbona unaongea peke yako?
Ah, Bwana Kibamba.
Ah. Unajua mimi nimekaa huko nyuma nasikia jitu tu linaunguruma huko. Sasa kuna mazoezi ya kwaya, kuna shughuli.
Sasa yaani jitu lina nguruma ndo misemo gani?
Ah, yaani nasikia.
Kwa hiyo ukajua kama kuna dudumizi.
Haya vipi? Maana nimekuja nyumbani kule naambiwa nauliza pale kwa majirani naambiwa wala huyu baba hapa hayupo. Sasa huyu baba hapa hayupo kaenda wapi? Katika kupita pita zangu tena nikasema huyu itakuwa yuko huko. Ndio nimekuja.
Mimi nimekuja kulea mtoto hapa.
Unalea?
Ehe, nalea na vile vile nakandwa maji.
Eh bwana we. Unakandwa maji ya moto. Haya. Mimi nikuja kukusalimia bwana ndugu yangu.
Kuna mambo muhimu mimi nataka tiongee. Lakini ukisikia mbuzi kafia kwa muuza supu ndo leo.
Jamani. Nyie huyu
So huyu nakueleza ukweli. Mimi bwana, kuna jambo linanitatiza sana. Linasababisha mimi moyo wangu sasa hivi umekuwa sio ule wa kawaida. Mapigo ya moyo hayadundi kupitia upande huu. Sasa hivi yanadundia chini ya tumbo huko.
balaa.
Umenielewa?
Hilo balaa.
Ina maana yanaharibu mpaka mfumo wangu wote wa tumboni.
Du.
Umenielewa vizuri? Na yote chanzo ni wewe. Umeelewa bwana?
Ndio ndio.
Mimi nataka kuna baadhi ya mambo tiekane sawa kama rafiki yangu. Ili kama wewe kuna jambo umelifanya, nieleze ukweli, mimi nitambue, nifanye, nikamate njia zangu tiondoke. Nataka kutambua huyu mwanamke ambaye amezaa na mimi, wewe una mahusiano naye kivipi?
Hakuna chochote. Mimi nachofahamu mwanamke ulozaa naye wewe, mimi ni shemeji yangu.
Mimi tangu yule mtoto tulivyotambulishwa huyu ni mtoto wako, kila anayekuja kumtazama anasema yule mtoto anafanana na wewe. Ufanana fanana huo umetokea wapi? Hebu nifafanulie vizuri.
Aji? Mimi.
Wewe sasa kuna nini kinaendelea?
Mama. Lakini mimi sishangai sana kwa sababu mama yake ambaye wewe ndo demu wako alikuwa anakuja sana pale kwenye mgundi wangu mimi wa bodaboda, nampakia kwenye bodaboda yangu, anakuja nyumbani kunitembelea siku moja moja. Lakini pia kingine, huyu demu wako huyu mimi alikuwa ananinunia sana, ananichukia akiniona. Na wahenga wanasema mama mjamzito akimnunia mtu au akimchukia mtu, afu yule mtu akiwa ana sura mbaya au mbaya, lazima atoe kitu kinachofanana na kile kitu.
Unajua wewe unaniambia vitu vya kipuuzi puuzi tu eh? Vitu ambavyo haviwezi kumwingia mtu akilini kabisa. Ina maana kwa sababu alikuwa anakununia, kwa sababu alikuwa anapanda bodaboda, kwa hiyo ndo mtoto katoka kufanana na wewe. Unaona maana yake? Sasa kama alikuwa anakununia wewe, anawanunia majirani wengine, anawanunia wengine, anawanunia wengine, yule mtoto angetoka na sura za watu wangapi? Basi huko angetoka na sura kijiti kifupi, hapa angetoka sura na mjomba wangu, hapa sura ya jirani nani, hapa yule mtoto angekuwa na misura kama nyamaume. Huo uongo kitoto, huwezi kunieleza masuala kama hayo eti mtoto kisa alikuwa anapanda bodaboda yako sijui anafanya nini ndo sura itokee kama ya kwako.
Sasa hapo ndo mimi napojiuliza. Hapo hapo mimi mwenyewe
Sasa kama kupanda bodaboda tu imetokea sura yako, angepanda ya mtu mwenye gari hama, angepanda matreni, basi angepanda treni Mwankembe, sura lote lingetokea ya Mwankembe pale.
ndio maana mimi nakwambia vipi? Chako wewe changu mimi, na chako wewe chako wewe. Na wewe ni baba wa yule mtoto. Kwa hiyo wewe baba mzazi, mimi baba mdogo. Kuna tatizo gani mtoto kufanana na babake mdogo? Eh?
Mimi baba mwenye mtoto hata kope, hata nywele hafanani na mimi, alafu unaambia kuna undugu hapa.
Kuna undugu.
Bwana, urafiki tutavunja, hatutakuwa na urafiki tena kwa sababu wewe sio mtu sio mkweli. Wewe sio mkweli wewe. Wewe kama zamani umeshawahi kuonja dodo niambie. Au Kwa sababu mimi nilikuwa mbali au alikuwa huko, ulikuwa unanili mtoto wewe unamjazajazia miguu, niambie. Watu mna tabia za kujazajazia miguu. Oh, maana tumjazie kichwa, tumuongeze nywele, tumuongeze pua, tumuongeze sijui nini. Wewe unaongeza ongeza tu kiumbe kishaingia tumboni, wewe unaongeza ongeza, unaongeza ongeza nini? Kama ulikuwa unaongeza ongeza, mtoto katokea kweli. Nakwambia hivi, sema kweli leo. Unaniletea mambo ajabu ajabu bwana.
Mimi nasema vipi?
Huyo mwanamke mimi niliona hata picha alivyopiga kipindi kile. Umenielewa eh? Kwa sababu anasema hata Petro alipokuwa anatembea mwendo wake ulikuwa kama Yesu. Wakati ana mimba ya mwanamke tumbo lake lilikuwa linatembea kama wewe kipindi kile unakwasha koo. Mimi najua. Mitindo huru yote mimi naijua.
Nyie huyu hasa mtoto wako wewe, mimi si mtoto wangu, mimi ananiita baba mdogo, yeye anakuita baba, kuna tatizo gani? Wewe baba, mimi baba mdogo. Mimi baba mdogo, wewe baba. Hata kuna tatizo gani? Mimi na wewe ndo
Urafiki wa ng'ombe na fimbo mimi sina.
leo. Kama yeye alikuwa anakwambia bwana mama, mimi nataka nifanane na Kibamba, lilikuwa jambo dogo tu. Wewe ungemwambia kule kule kabla hajaja huku duniani, usifanane na Kibamba, fanana na baba yako. Wewe umemwacha acha, mwisho siku kaja duniani amefanana na mimi, limekuwa tatizo.
Kwa yule mtoto angefanana na babake kama ningemwita.
Ehe.
Hivi unajua point nilokuitia mimi hapa?
Ah, ndo useme umenitia mimi nini hapa? Point ulionitia kubwa kama sio hiyo.
Najua kwanza natakiwa uwe mtu mzima. Sababu hili swala ambalo linalotukabili hapa mimi linaniumiza akili. Sasa wewe ukileta hizo joki zako kama za mara ya kwanza hizo, unazidi kunivuruga.
Mimi hapa mimi siweki jeki. Joki wala jeki ya gari. Mimi hapa nazungumza, nataka mambo yawe hivi kwa sababu yule ndugu yangu mimi atakuja aniue. Nisipoangalia yule baba atakuja aniue. Maana amebadilika, amekuwa mbogo. Na mimi najiuliza shemeji, kwa nini wewe ulikuwa unaniagiza agiza vipipi vipipi, mara niletee embe, mara sijui nisindikize huku, ukiniona mara umenichukia. Ndio maana mtoto kazaliwa kafanana na mimi.
Kwa hiyo sijaelewa lile embe nilokutuma wewe kwamba ulitia picha mle kwenye koko ndo nikamzaa yule mtoto akafanana na wewe, au sijaelewa elewa hapo?
Ah, mimi mwenyewe nashangaa inapofikia hapo, mimi mwenyewe ndo naposhangaa. Kwa nini afanane na mimi? Na je, ulishawahi kukaa naye mwenyewe ukamuuliza kwa nini unafanana na Kiba? Inatakiwa umuulize kwa sababu anasababisha matatizo duniani, watu tunagombana. Mimi na ndugu yangu sasa hivi hatuivi kwa sababu ya tatizo hilo. Sasa basi umwambie yule bwana kwamba mtoto ni wa kwake yeye, mimi tu kafanana mimi tu. Utafute jinsi nyingine ya kumwambia.
Labda mimi hapa ninachokiona mimi. Labda kidogo sisi tukapime DNA ili tuangalie kama ndio hivyo. Maana sielewi. Na mimi kama mtoto akiwa nini nakupa mwenyewe. Mtoto kwa sababu kafanana na wewe. Mimi nikupe tu.
Hivi yani wewe kweli shemeji, wewe hauna akili shemeji. Swala la wewe kumwita yule bwana umwambie kwamba mtoto yule eti ndio uje umwambie mtoto yule kwangu mimi sasa nikatakata mapanga yule. Hilo baya. Na hata tukaenda kupima DNA, DNA ndio imetoka mtoto kafanana na mimi damu.
Nakupa mtoto wako.
Unipe mimi vipi sasa hapo tatizo ndio litakuwa kubwa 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 zaidi. Tatizo ndio litakuwa kubwa zaidi. Nachokiona mimi hapa tuite ndugu, tumuite na yule baba yule ndugu yangu. Tuweke kikao, tumueleze ukweli tu kwamba haya ni mambo ya kibinadamu, mtoto kufanana na mtu hilo ni jambo la kawaida na aelewe. Lakini ukisema tufanye hivyo unavyotaka wewe, tatizo litakuwa bonge la tatizo. Zingalaka tatizo. Yule bwana mimi ataniua.
Mimi hapa najua naongea na mtu mzima mwenzangu.
Mimi hilo naona la msingi, tuite ndugu, tuite ndugu. Na kama wewe ulikuwa unaona unataka kuzaa yule mtoto afanane na mimi, basi ungemwambia bwana huku ufanane na huyu, huku ufanane na bwana Gondo, huku Kiba, huku Gondo. Au ungeleta mapacha, mmoja angefanana na bwana Gondo, mmoja angefanana na bwana Kiba.
Wewe kuweza. Kuweza wewe. Mwe, yaani unaongeongea tu kirahisi rahisi, umekaa hapo unaropoka ropoka. Hivi unachoshindwa wewe kufikiria hapa jambo la kufanya kitu gani?
Ndio hicho nilichosema mimi kwamba tuite kikao tuyazungumze. Tuite kikao tuyazungumze. Tumuulize yule bwana kwa nini anafanana na mimi.
Nafikiri kwamba hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hapa ndipo kwa upande wako kijana.
Ndio. Ndio.
Bwana mdogo wangu, huyu ndo yule mtu ambaye nimekwambia kwamba yeye anafuatilia sana swala la huyo mtoto. Mmeona sasa? Kwa hiyo yeye bwana, mimi ninachoona yeye atasaidia kwenye masuala ya kumeru kumeru hapa.
Alivyosema yeye na kwamba anachotaka tu ni mazungumzo.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo mimi naona niwapishe tu kwa sababu wazazi mmekutana na waombea.
Sasa.
Unatakiwa ukomae. Bwana, mimi nakutakia kila la heri kwenye mazungumzo yako.
Eh. Sawa. Wewe niache na mzazi mwenzangu bwana.
Haya. Itakayotokea utanijulisha, niko ndani huko.
Haina shida, haina shida. Niambie mama watoto. Upo poa? Ndio. Na nimekuja kuangalia mtoto.
Huyu eh?
Mtoto wangu.
Eh, wako wako.
Weka hivi.
Baba kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kazi.
Kazi. Na hapa kazi ipo.
Ndio.
Sasa mimi wewe unanijua? Mimi wewe unanijua?
Mimi nakujua.
Mimi. Unanijuaje?
Wewe si na mimi naye. Au umesahau?
Hata sikujua, ndo kwanza nakuona leo.
Wewe, mimi kule unakumbuka kule?
Ndio. Kule wapi?
Kule tulipokuwa hapo kule.
Yaani wewe ujue mimi nakushangaa sana. Umetoka huko utokako sijui umechanganyikiwa, sijui enda azimu ndo unaanza kukuingia, unasema mtoto wa kwako, mtoto wa kwako.
Wewe mtoto kabisa kafanana mimi mtoto wa kwangu huyo. Au umesahau kule?
Kule wapi?
Kule tulipokuwepo kule lodge. Fanana naye.
Wewe unaumwa wewe. Hivi mwanangu umefanana naye na wazimu.
Sheki lopua.
Mtokaga huko. Wewe pua lako limekata fikiri mdonge wa sabuni unifanye mtoto wangu kafanana naye na uso.
Ndio huyo.
Ndio huyo. Kwanza wewe ngoja nikwambie kitu. Mimi na wewe tulitembea siku hii. Tulitoka hapa nyumbani mpaka pale loji.
Nakumbuka.
Ehe, tumefika pale mimi nikakutilia dawa kwenye manyonyo, umenyonya umelala, baba nikakukombea simu, nikakukombea na hela zako, unavyoniambia wewe mtoto wako inahusu. Wa kwako lini?
Kumbe wewe ndo siku ile mimi nahangaika natafuta vitu, wewe umeondoka na mkami pale, kumbe wewe ndo umechukua vile vitu hela umenihifadhia, mbona hujarudi tena?
Nimekuhifadhia.
Sasa mimi nataka vile vitu, mimi wewe mtoto mimi sio wa kwangu.
He?
Na ndo nakwambia. Mimi pale nimeosheshwa vyombo, nimefuliwa nguo, za gesi zile kweli, mimi nishike kweli nani mjanaba ile ya gesi kweli?
Kwa mimi inanihusu nini?
Kwa sababu yako wewe.
Mimi hainihusu babu wewe. Kwanza nakwambia mtoto huyu wa kwako nani?
Huyo mtoto mimi ni wa kwangu, lakini kwanza sasa hivi simtaki.
Nani kakwambia? Wewe.
Wewe baba wewe. Wewe baba wewe. Wewe nani unamwekea kale? Wewe nini kwani?
Na huyo mtoto kwanza sasa hivi saka hili, kumbe mdogo wako mwizi.
Mimi naelewaje sasa mambo ya kusachiana?
Huyu kaniwekea vitu kwenye maziwa. Anaambia lamba, lamba.
Sasa kwani unaamba vitu ambavyo vilambiki? Kwa nini unaamba?
Lamba baba. Baba sasa.
Sasa nisikilize wewe, usinivuruge mimi bwana.
Nini? Nini?
Wewe bwana ondoka hapa.
Unasemaje? Mimi hapa kuondoka siondoki.
Ondoka bwana. Kwa nini unaamba wewe vitu vya watu?
Nimelamba mahaba.
Wewe vya kwako pia.
Yale mahaba.
Toka bwana wewe.
Yale mahaba. Oya baba naomba nikuchanganya nini?
Bwana wewe usinichanganye.
Naomba hela zangu.
Bwana wewe, achia mkeka bwana, achia mkeka.
Oya baba. Baba, baba kwa simu unaona? Unaona?
Mkeka wetu unaubemeza.
Unaona?
Leta bwana.
Unaona? Unaona? Naomba hela zangu.
Unaubemeza mkeka wetu.
Mimi naomba hela. Baba, oya. Wewe.
Pumbavu, unabadilisha mada hapa nyumbani kwako. Usije ukanibebezea mtu hapa bure.
Kumbe yeye wote wezi. Wote wezi.
Ondoka.
Nini?
Wewe kaka. Kaka. Wewe kaka.
Nani tena? Ah.
Mtoto yuko wapi?
Si amelala hapa.
Amelala yuko hapa kati hapa na kuna mtandio mtupu.
Mimi nimemtandikia hapa amelala, mtandio mtupu vipi sasa?
Kaka bwana mtoto wangu yuko wapi basi sikuelewi.
Sasa mimi mwenyewe sielewi, unaniambia mimi nieleweje sasa wakati mimi nimemtandikia mjomba wangu hapa hivi kapata nikamlaza.
Sasa yuko wapi sasa mtoto wangu jamani? Kaka hapa mimi mtoto kabisa sijamkuta mimi hapo unaniambia mtoto yuko hapa yuko wapi?
Wewe hujamchukua wewe.
Nimchukue mimi nijue nini kaka jamani mtoto wangu mimi. Ah.
Hajatambalia kule kwenye matembele.
Mtoto kaka ana miezi 6 mtu anaanzaje kutambaa sasa kaka mtoto wangu yuko wapi? Mbona mimi sikuelewi?
Wewe bwana usiniletee filamu. Mjomba salilala kwenye kitenge nimemtandikia hapa kapata nikamlaza mimi sasa hivi tu.
Kaka mwanangu sasa kaenda hapo umelaza sasa mimi hapa sina kutana mtandio mtupu yuko wapi mtoto wangu?
Sasa Mimi nimemtafuna, mimi mwenyewe sielewi bwana. Jamani, mbona sasa tunaanza kujomba?
Mwanangu jamani.
Mjomba!
Kaka mwanangu mimi kaka.
Mjomba!
Mwanangu.
Jamani mjomba, jamani sasa unaona sasa jamani sisi tunafanyiwa mazinga ovu sasa. Mjomba!
Kaka kaka kaka.
Ngoja kwanza.
Wewe. Usifanye kichaa. Nataka mtoto wangu mimi hapa.
Sasa wewe unanikimbia kama wewe ndio una uchungu peke yako.
Sasa wewe mwenyewe unatembea taratibu kama unasindikiza msiba na nini kitu gani?
Mimi nilitoka kuangalia kwa majirani.
Nataka mtoto wangu msema kwa sababu na kitu kingine umenisikia? Umekuja nyumbani unamwiba mtoto wangu hapo nadhani naweza kaka akili. Unakaa kabisa unavutavuta ulabu wako hapo. Nataka mimi mwanangu.
Ah, ndio amechukua huyu.
Kachukua unadhani wengine nani? Huo mtaani kote maneno watu wanasikia kabisa kwamba mtoto sio kwake. Anaweza kumchukua kana kupima na DNA.
Sasa mbona umenihangaisha mpaka kule kama yeye ndo amechukua?
Nataka mwanangu.
Mbona umeniweka bodi sasa?
Alafu na usinivuruge ujue. Umenielewa je? Alafu mimi nimekaa kuna mtoto huyu kalala na mjomba wake. Wewe unakuja kumchukua, una akili timamu wewe? Eh? Unajua uchungu unapata kupitia yule mtoto mimi wewe? Au unakaa tu unachukua chukua unaona kama kule kule rahisi rahisi, si ndio? Nataka kwa baba mwanangu, sitaki kitu kingine chochote. La sivyo pata mwanangu unalijua. Nitakufanyia kitu kigumu. Hey. Hey, hey.
Samahani.
Sasa wewe baba, hebu samahani kwanza. Sasa wewe unatuibia sisi mtoto wetu. Ina maana wewe unashindwa kutotoa mtoto wako kweli ukamtuma hata dagaa kamba. Unashindwa wewe na tumbo lote hili. Unatuibia sisi mtoto wetu kwa sababu gani?
Hivi wewe, hivi nyinyi tunaheshimiana au tuheshimiane?
Tuheshimiane kwa kipi? Kwa kipi?
Na kuomba mama mtoto tuheshimiane. Tufate ustaarabu. Unawezaje kuniambia mimi nimemuiba mtoto? Huyo mtoto mmemuiba mmempeleka wapi? Hebu jiulizeni vizuri bwana, acheni mambo ya kipuni.
Nisikilize tu nikwambie. Hey, kaka, unamsikia? Hivi unaweza kumuelewa kabisa?
Yaani sikuelewi.
Wewe ndio uliyemuiba mwanangu. Unachotaka hapa mimi ni mtoto wangu peke yake na sitaki kitu kingine, umenisikia? Mwanangu alikuwa kalala na mjomba wake. Hapa tu tumboni, mtoto ashaanza kutembea.
Toa pole pole kama unakuja kula mkate kanisani ama kutoa sadaka.
Haya.
Usinijie juu kiasi hicho.
Ndio nimekuja. Nataka mwanangu.
Mimi tangu lini ningeweza kuiba mtoto wangu nilomzaa mwenyewe? Nimuibe naenda kumla nyama kama mchawi, nimuibe naenda kumuuza masokoni, nimuibe wakati gani? Mtoto wangu mwenyewe mimi nimuibe?
Hey! Hey, unasikia? Jipya. Yaani wewe umekuja pale kalala na mjomba wake, umemchukua.
Kwanza mimi ndo nilolala naye yule mjomba.
Alikuwa kalala na mjomba wake, kwa nini umchukue? Eh? Kwa nini umchukue? Jimmy, nataka hapa mtoto wangu. Je, hujui mateso gani niliyopata mimi na yule mtoto? Mimi nataka mwanangu.
Mateso mmegundua msalabani bwana. Hebu nisikilize. Mimi umenielewa? Majuzi sisi tumetoka kulala naye. Sikulala naye asubuhi mpaka jioni tunambembeleza mtoto anakuiku usiku. Tumemwekea hapa kiuzi kile kuiku bado haijatokea. Tukaja tukamwekea mpaka tambara uso mzima bado kuiku haijatokea. Mpaka tukamshtua kuiku ndio imeisha. Kwa nini tusimuibe siku ile ambao ulisinzia umechoka kwa sababu ya kumtibu mtoto? Nije kumuiba leo, nawezaje kumuiba mtoto wangu? Nyinyi kuna kitu mnaniletea. Mtoto mtakuwa mshaenda kwa mganga kutoa kafara mpate utajiri, damu yangu ipotee, mnaniletea mimi michezo.
Ah. Unamaanisha sisi niko wapi?
Michezo chezo bandu bandu mimi naijua. Na bandu bandu maliza koko kama mmetoka bandu bandu hapa banduliwi.
Nataka hapa mwanangu, kama unamsikia?
Ah, unaona mambo, unaona
Yeye anataka maana.
Namtaka mwanangu.
Kipa hiyo. Kipa hiyo.
Namtaka mwanangu.
Sasa mimi mtoto mwenyewe wakati mimi mjinga nimwambia mtoto wewe.
ukimuua wewe unamzaa tena.
Mtoto umempeleka wapi? Namtaka mwanangu.
Subiri kwanza
Shida kama na wanyoka, namtaka mwanangu.
Ukiua wewe unanitengeneza.
Subiri. Kalala na huyu mimi mwanangu kipo hapo mimi nataka mwanangu.
Mlamu, namtaka mwanangu.
Ah ah.
Mlango umezingua sana.
Mlamu namtaka mwanangu.
Sijapenda mimi. Sijapenda kabisa tabia yako.
Sielewi sasa mwanangu kaenda.
Mlamu sibishane na mimi, mlamu namtaka mwanangu.
Wewe unanitembeza mimi kama passport size namna hii kwa sababu gani unakuwa na roho mbaya kama unaishi jela?
Kama mtoto wangu mmempoteza, namtaka mtoto wangu.
Wewe.
Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu.
Mwanangu kaenda.
Kamtafute mwanangu.
Hajachukua bwana.
Kamtafute.
Hapa tumekosea namba.
Mtoto anapotea amekuwa shilingi 100, tunatiana mambo ya kipumbavu hapa. Mtoto anapoteaje?
Mtoto anapoteaje? Au mtoto mnaenda kutoa kafara na mjomba wako mpate maisha vizuri? Mtoto anapoteaje? Mtoto mifupa yake migumu anapotea potea vipi? Kutambaa kwenye hajaanza yule. Hata dede ya kuniita baba hajaanza.
Sasa hapa natakiwa hapa tuungeunge hapa mwanangu tupate hela ya kula leo, sawa? Sawa eh? Unasikia mwanangu eh? Saidia baba. Tusaidie. Tuone kaka, tusaidie mimi mwenyewe kwanza mlemavu wa jicho, alafu pili mwanangu mwenyewe apate kula.
Hivyo. Mamake kwa
Mamake ndo kama hivyo kanisusia, na mimi mwenyewe ndo jicho ndo kama hivi. Tusaidie wewe, tukipata hela nyingi nyingine tunakula, nyingine tunaenda India. Asante. Kihangaiko shika. Shika basi. Hapa na yeye hiyo tupate huruma, shika. Unaona sema nashukuru. Unaona? Wewe tuangalie wengine huko. Wewe tukasaidiwa hapo, sawa eh? Angalia usije ukachanya. Unaona? Saidia kaka. Saidia kaka. We! Unakula mpaka we! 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 Saidia. Sasa na yeye baada ya kuniambia kama wewe anakuja kukaba, eh? Sasa mambo gani sasa? Eh? Michongo gani sasa hiyo? Unaniangalia nini sasa? Unaniangalia nini? Mimi sipendi bwana. Sasa hebu angalia tunaanza tena kurudi nyuma, hebu angalia. Unamshika nani tena? Mimi usinishike bwana. Nisha mind bwana. Nimekumind kishenzi yani. Yaani nimekumind. Sasa michongo gani? Hapo kumbe kuna vibaka tunahama sasa hivi hapa. Na utatembea. Sawa? Hebu angalia sasa.
Ah, we. Huyu we.
Mama.
Eti we. Yuko salama.
Sana.
Sasa tunasemaje hii kwa ajili ya usumbufu?
Naolewa. Ningemkamata asu ningemfanya nini?
Yaani bwana hata ningekukuta naye hotelini ningekula hata ubwabwa. Unakaa naye hapa kwenye kuomba omba. Unaleta sisi mambo ya kutuombea ombea kwenye ukoo wetu sisi.
Ndio mwenye mtoto.
Leta nibebe mimi sasa. Yaani watu wa kusini ndio wanakuanga vile wameingia tumboni wale, ndio maana hawakuti.
Wewe niangalie, halafu jifanye kauzu sana. Jifanye utioni kama mimi nakuchimbia jeneza, jifanye kama mimi unaona nakuandalia mwanandani, jifanye wewe unaona hivyo hivyo na kizazi chako cha jeuri. Wewe malaika, malaika singekushajua hapa kama sasa hivi unachimbiwa kaburi. Sasa hivi hapa ninakuchimbia mwana wa ndani. Nikimaliza mwana wa ndani nakuchimbia mwana wa nje. Nikimaliza mwana wa nje nakuja na kuchimbia mwana wa katikati. Kwanza kabla hujanichosha, niulizane maswali hapa hapa. Umenielewa mtoto? Kukubeba nitakubeba, lakini lazima tuelewane kaka. Kuulize kwanza, hivi wewe mtoto mimi unanitafuta nini? Mimi baba yako sio baba yako? Wewe ni nani aliyekuweka tumboni kwa mama yako? Au umeingia kwa njia ya Roho Mtakatifu? Nakuuliza, uliingia kwa mama yako kwa njia ya Roho Mtakatifu? Wewe mtoto unazaliwa kama wewe ni malaika, unashindwa hata kujiongeza, hata kujiongeza. Umeshindwa kuzaliwa hata kufananishwa na kaka kale kalizaliwa kanaongea kale kananili kanani kanani akabwana. Nijibu, usiniletee dharau. Nijibu, usishike kwanza. Nijibu. Unanipa mpaka magonjwa kushtukiza kwa kuchimba makaburi hapa. Nijibu. Halafu nilikuwa sijakupa jina. Leo ndo nakupa jina sasa. Nakuita Mziko au Kiziko wewe. Nakupa jina la Kiziko. Kiziko wewe, Kiziko wewe. Wewe sogea hivi niangalie vizuri. Nini? Nyamaza. Kiziko Wewe kwani unashindwa kujiongeza? Wewe umeshindwa kuzaliwa hata kama kale katoto kashasharifu umezaliwa unaongea. Si ungeongea tu tusingefika makaburini, nisingekuchimbia. Nyamaza, nyamaza, nyamaza taratibu. Nakusomea kesi. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza nakusomea kesi. Tulia hivyo hivyo. Sawa. Ungezaliwa kama Sharifu tingepiga hela, tingepiga mitipula kibao, watu sasa tingekuwa tigombani. Nyamaza nimekwambia. Mtoto ataleta. Nakuambia nyamaza. Sawa. Bora ulivyonyamaza hivyo hivyo. Kwani umeshindwa kujiongeza? Basi ungezaliwa hata Mchina, usitengenezee madaraja hapa. Ungezaliwa Mjerumani tena tikachimbe chimbe yale mananili yale madhahabu yalikuwa yamefikiwa Kijerumani huko, walipokuwa Waluguru huko, walipokuwa Sambaru Shoto huko, kuna madini kibao, vitu vimeachwa na Wajerumani, watu wanashindwa kuvichimba huko, masarafu kibao. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Nakuuliza wewe kiziko. Mimi baba yako ndo baba yako. Jibu swali moja. Mimi baba yako ndo baba yako. Na kama mimi Dunya niambia baba, mimi baba yangu Dunya. Wewe ulikuwa upepo tu kwa baba yangu, hauli kamsusu, hauli wala nanili mchuzi ya bweza, hauli nini, ungeniambia mbele mama yako. Mimi nadhalilika bwana kwa sababu yako wewe mtoto mdogo bwana. Kwa nini? Nakuzika. Nakuzika sasa. Hata mambo ya kipumbavu nakubeba na kuzika, lawama na wewe sina. Na nikwambie tu nikisha kuzika na kumwagia na zege, na kumwagia na zege juu, ufufuke ngo ngo, ufufuke ngo wewe. Kiziko ufufuki tena. Utaona maishani mwako kama kuja kunishtaki mbinguni na hapo asitokuwepo. Usitegemee kama nitakufa mama, sina tabia ya kufa.